Tena dua za wote uliokuwa nao wanakiombea kikupe afya na siha, pale kwenye matatizo yaishe. Unajua chakula kinaweza kuwa dawa. Chakula kinaweza kuwa dawa, lakini nategemea wewe chakula unakilaje. Ndio maana Saidna Ali radhiallahu anhu katika maneno yake ya hikma anasema, kula chakula chako kama dawa ili usije ukala dawa kama chakula. Umenielewa? Kula chakula chako kama dawa ili usije ukala dawa kama chakula. Sasa kuna sisi tumeshazoea siku hizi watu wanakula dawa kama nini? Asubuhi tu na vidonge 7. Au asubuhi tu ndo kaamka. Cha presha yeye, vya presha viwili, cha maumivu ya kichwa, cha sukari, cha goita, cha ile nini uric acid, cha gout, akivichanganya asubuhi anashiba. Ndio anaanza kushauriana, unatakiwa unywe dada maji mengi. Hayo ni madawa yana sumu tu hata iweje. Sallallahu ala Muhammad. Basi hii ni dawa ya kuondoa maradhi. Sadaka ni dawa. Sadaka inaondoa maradhi. Sadaka ina maajabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakutoa sehemu mpaka ukajiona mimi na bahati sana au, lakini hujui siri Allah Subhanahu wa Ta'ala kakufanyia hivyo kwa sababu gani. Inawezekana ile sadaka ya mwaka juzi, ile ya mwaka juzi Mwenyezi Mungu kakuwekea ili aje akuokoe mwaka huu. Wewe hujui. Unaona tu mambo yametokea. Sasa I say nina bahati. Bahati uitoe wapi? Unafikiri tunaishi kwa bahati? Tunaishi kwa majaliwa na Mwenyezi Mungu kesha panga kila kitu, hamna cha bahati. Unajua kuna watu wanaulizana, ayo fulani wana bahati jamani? Hana, hakuna mwenye bahati. Bahati maneno tu hayo. Lakini mambo yote Mwenyezi Mungu kesha yapanga. Yaani we fikiria, unaweza ukawa hujui hata hesabu ya macho yako umeyakapua mara ngapi tokea umezaliwa mpaka unakufa, lakini Mungu anajua. Anajua hesabu yameenda mara ngapi ile cha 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 cha, anajua Mwenyezi Mungu hesabu yake.